Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ina kheri nyingi sana. Ijumaa ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani, hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwezi wa Ramadhani, masiku ya Lailatul Qadri. Mu'min anatakiwa akithirishe katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake, na Allah subhanahu wa ta'ala akimjalia akaafikiwa na wakati wa kujibiwa dua zake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu dua zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atujalie katika wenye kudumu nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie katika ambao hatutoyarudia mpaka mwisho wa maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awapunguzie maumivu katika viwiliwili vyao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa, na leo ikiwa tunatarajia itakuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu. Leo tutakumbushana kuhusu zakatul fitri. Ndugu zangu katika imani, zakatul fitri ni zaka ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifaradhisha kwetu sisi Waislamu. Baadhi ya watu wameichukua hii zakatul fitri wakadhani kwamba ni kitu ambacho basi hufanywa mpaka na matajiri, hufanywa na watu wenye uwezo wao. Badala ya wao kuwa ni watoaji, wakageuka wao kuwa ni waombaji. Wanapoona mahali katika msikiti, katika sehemu ambayo watu hupewa zakatul fitri, basi wakapanga foleni na kwenda kuwania, na wengine wakaomba. Hasa mtu anakuomba kwamba bwana, usinisahau katika fitri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelikataza hili na akamsema huyu mtu ambaye ataomba zakatul fitri hali ya kuwa yeye ni mtoaji, basi mtu huyu atakuwa ana hatia kubwa sana. Ndugu zangu, wengi katika Waislamu hawatoi zakatul fitri kwa kuto kuifahamu nini faida ya zakatul fitri. Sisi kama wanadamu tunafunga, na kufunga sio kufunga kula. Kufunga ni mtu anatakiwa afunge kila kitu, afunge mdomo wake, afunge kiwiliwili chake, afunge macho yake, afunge masikio yake katika mambo mabaya. Na kama binadamu yako mambo madogo madogo wakati mwingine yanatupitikia, na kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuambia katika hadithi yake kwamba man lam yada kaula zur wal amala bih, mtu ambaye hatoacha maneno ya uzushi na kuyafanyia kazi, na mtu ambaye hatoacha mambo ya ujahili na upuzi, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya saumu yake. Sasa wakati mwingine unakuwa umefunga, kuna vitu vinakupitikia, ukawa umesengenya, ukawa umesema maneno hayafai, ikawa imekutoka kauli mbaya, ikawa umeangalia vitu vibaya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake akatuwekea hii zakatul fitri ya kwamba hii ni safisho kwa zile saumu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatul fitri. Ibn Abbas anatuelezea ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefaradhisha kule kutoa zakatul fitri. Akasema tuhuratu liswaimi minallahwi walrafathi, ni kisafisho kwa mfungaji kutokana na maneno machafu, kutokana na mambo matendo mabaya ambayo atakuwa ameyafanya. Lakini akaendelea kutuambia kwamba watu'matu limasakin, na ni chakula kwa ajili ya watu masikini. Imewekwa kwa sababu siku ya Idi kila mmoja afurahi, kila mmoja ale Idi na wanawe hali ya kuwa na furaha.
Sio baadhi ya watu wafurahi na baadhi ya watu waamke asubuhi hali ya kuwa wao hawana chakula, hawana cha kufanya, wapite wakihangaika. Ndio Uislamu ukaweka zakatul fitri, lengo ni wale masikini nao wakiamka wajijue kwamba ni kitu gani ambacho leo mtu ataandaa kwa ajili ya familia yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatupa tahadhari katika jambo hili, akatuambia faman adaha kabla salati fahiya zakatun maqbula, yule ambaye ataitoa hii zakatul fitri kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, basi hiyo zakatul fitri yake itakuwa imekubalika, itakuwa iko sawa kabisa. Waman adaha baada salati fahiya sadaqatu min sadaqa, na yule atakayeitoa baada ya kuswaliwa swala ya Idi, hiyo itakuwa ni sadaka tu ya kawaida, itakuwa tena sio zakatul fitri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nawakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kwamba hii ni zaka ya wajibu kwa kila mu'min, yule mtu ambaye kama wanawachuoni waliotueleza ya kwamba atakuwa ana uwezo wa mahitaji yake ya chakula cha usiku ule wa mwisho wa Ramadhani na mchana ule wa Idi, kwamba mtu huyu anao uwezo wa kula usiku na mchana wake. Yaani kama sisi tulivyozoea kwamba tunakula asubuhi, tunakula mchana, tunakula na usiku. Sasa mtu ambaye atakuwa anao uwezo wa kumiliki vyakula hivi, basi mtu huyu anawajibika kile kinachozidi awe atatoa zakatul fitri. Na zakatul fitri inapendekezwa zaidi kutoa chakula, na ni chakula kinachopendekeza. Kwetu sisi katika maeneo yetu mara nyingi kitu kinachopendekeza ni mchele. Basi toa mchele kwa ajili ya kuwapa maskini. Na wanawachuoni katika kueleza vipimo vya kisasa, kwa sababu sisi tumeelezwa katika vipimo vya kizamani vya pishi na hivi. Kwa hiyo kwa kipimo cha sasa ni baina ya kilo 2 na robo, kilo 2.5 mpaka kilo 3 kasorobo, kutokana na kauli za zilizotofautiana. Lakini kila ukifanya kilichokuwa juu, basi utakuwa umefanya kilichokuwa bora. Kwa hivyo ikiwa utatoa kilo 2.5 au kilo 3 kasorobo, utakuwa umefanya jambo la kheri, na hili halitokupunguzia chochote katika maisha yako. Na kama ambavyo sisi twakaa tukajipanga, mtu ana school fees za watoto wake, mtu ana nguo zaidi za watoto wake, akapanga akatayarisha miezi kwa ajili ya jambo hili. Ni kwa nini sisi tusijipange na kujitayarisha kwa ajili ya mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa bora yatakayokwenda kutufaa katika maisha yetu ya akhera? Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu. Allah atujalie katika wenye kukutana na Lailatul Qadri, na Allah atujalie katika wenye kutoa zakatul fitri, na ziwe kisafisho cha saumu zetu, na iwe sababu ya maskini nao kusherehekea pamoja na watoto wao katika siku ya Idi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.